Abedi TV, jicho la nyumbani.
Kwamba nitakwenda kumsimamisha mwenyekiti wa michezo kambini Nyarugusu japo kwa maneno mawili. Popote ulipo mwenyekiti, nitakusimamisha. Pigia makofi tafadhali jamani mwenyekiti.
We definitely don't give a fuck. She said she only got a girlfriend and so.
DJ.
Yes. AB3 AB oye. AB3 AB bingwa. Watoto wadogo wa Cup oye. Kasako TV Cup oye. Nafikiria ni jambo la heri sana kwa timu Mkupu kuchukua vikombe viwili. Mimi acha ni madakta wa timu ya AB Simba, madakta naona mmesaulika. Sorry, AB3 AB, madakta. Madakta wako wapi? Wamesaulika. Hao ni watu muhimu kwenye timu. Hilo ni benchi la ufundi. Naona watu wengine wameonyeshwa, lakini hao watu wamesaulika. Tuwapigie makofi jameni, au viungo muhimu sana kwenye timu ya AB3 AB.
Asante matukufu.
Mungu awabariki sana kutusaidia kwa huduma ya kwanza uwanjani. Asante, acha niwapongeze sana wadhamini wa timu ya AB3 AB pamoja na uongozi uliopo kwa kazi kubwa mnayoifanya kuendeleza na kukuza vipaji au talenti za wachezaji wetu. Mungu awabariki. Hizi kazi mnazifanya mnapata baraka kutoka kwa Mungu. Sio ni kwamba mnaharibu chochote, bali mnalipwa na Mungu. Lakini acha niwashukuru sana wageni rasmi wetu, wachezaji mahiri pamoja na walimu wao kama wataalamu wa soka na benchi la ufundi kwa ujumla. Msijisikie kwamba kuweka viburi hamna, lakini hivi mnavyo, endeleeni kufurahisha jamii ya Abetwa au tuseme jamii ya Atwa na Betwa na kambi mzima, hata ulimwengu wote. Tuendelee kuchapa kazi, tusiwe na viburi kwa makocha kutukufika mazoezini, tupunguze pombe ili tupambane kwa ligi hii ya Kasako nyingine tunakwenda kuianza hivi karibuni. Tunatamani tena tufike hapa ili tusherekee mara tena kikombe cha tatu. AB3 AB oye! Wacha tushukuru, bila hawa wamama kutupa kombe la unga tusingeweza chochote. Tushukuru mashabiki, wadau, wanachama wa kilabu hichi cha AB3 AB kuwa na ushirikiano mkubwa, na ndio maana timu hii inasimama vyema. Kwa hiyo tuendelee kusapoti timu yetu kwa hali na mali ili iendelee kutenda kazi vizuri kwenye mpira wetu wa kambi ya Nyarugusu. Lakini bila kuwachosha, niombe shukrani sana kwa Kasako mdhamini Kashinde Shile Changani pamoja na stafu yake yote kuweza kudhamini vijana au jamii ya wakimbizi hicho anachokifanya. Kwa hiyo watu wa Kasako, shukrani zetu na pongezi zetu zimfikie hapo USA aliyopo, ili Mungu ambariki zaidi na zaidi. Vile vile tumshukuru wa serikali ya Muungano wa Tanzania pamoja na kambi kwa ujumla, pamoja na ofisi ya Sungusungu, pamoja na Youth Supervisor IRC kwa kazi wanaendelea kuitenda hapa kambini, kutukubalia na kuendelea kuchapa kazi za michezo hususan mpira wa miguu. Lakini niombe wageni rasmi au wachezaji, baada ya hapa hii ngoma itawekwa, ni wachezaji tu, tutadensi kidogo tu hapa. Ni baadaye nikimaliza hii speech na baadaye tutasimama, DJ atatuwekea hiyo ngoma ili tuserebuke, tufurahie vikombe viwili vya kisasa hapa mbele. Pamoja na hayo, mwezi wa 12 kuna Kasako Award. Baada ya ligi ya Kasako hii itakayoanza kutamatika, kuna utaratibu wa kupana mpira wa dhahabu, yaani vile vipengele vyote vinavyofanywa kwenye kutoa Ballon d'Or kitafanyika kwenye ukumbi wa vijana pale Youth Center, itasimamiwa na chama cha mpira Kwa hiyo tupambane wachezaji ili tuone nani ataibuka na mchezaji bora au atakayechukua Ballon d'Or. Tutaanza kwa ligi hizi tatu za Kasako Cup. Zote tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tutaangalia mchezaji bora, kipa bora, mchezaji chipukizi, mfungaji bora, hata kocha bora. Vitu kama na hivyo vitakuwa rasmi na zawadi nono zimewekwa na huyu mmoja mdhamini Kashindi Chile Sangani. Kwa hiyo tunawahimiza tufanye hivi, tupambane ili tuweze kufanya jambo. Tunawashukuru sana, shirikisho liko pamoja na nyinyi, tuendelee tu kushirikiana ili tufanye vizuri kwenye mpira wa miguu. Tunawashukuru sana, asante.
Wachezaji mmealikwa na mwenyekiti, kama dakika 2 tumburudike. Wachezaji mmealikwa na mwenyekiti wa shirikisho. Wachezaji Abe waweke ngoma ya Abe wacheze na mwenyekiti.
Naulizana eti kila kona wanaulizana ilo vibe ni la nini? Mara wanasema mkumba kadhaa, eti kombe la mbao si walitaka wachukue wao, tukawapiga bao. Ndo leo leo, ndo leo leo, ndo leo leo, ndo leo leo. Hakuna pinzani, makombe mezani, tukiwa uwanjani, hatuna utani, hatuna pinzani, makombe mezani, tukiwa uwanjani, hatuna utani. Kiboko, hatuna mpinzani, tuogope kesho,
DJ, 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 jameni, shukrani sana, makofi.
Baada ya hapo nitakwenda mkaribisha kamanda wa zone kitengo cha ulinzi wa sungusungu, japo hata dakika 2 kamanda.
Zone ya tano juu. Zone ya tano juu. Mimi naitwa kwa jina Tahuku Chudi, kamanda Sungusungu zone ya tano. Nadhani na furaha kubwa sana, hata kenye popote kenye nakwenda wenzangu wananipiga vita. Kwa nini Abei nilipata kombe lingine? Zone 5 oye! Na mimi vile vile siko mzembe. Nafikiri wa vijana, kuna siku niliwafuatilia hadi uwanjani kwenda kuonana na wenyewe ya kwamba msivunjike moyo, usalama ipo sehemu zote, zone 5 juu. Na kila mara mkiingia kwenye uwanja msiwe na hoga wowote ule. Na kama siku ya leo tuko kwenye sherehe, ni furaha yetu sisi wote. Na katika zoni ya tano tuna timu tatu, kuna AB3, Chipukizi na CD3. Hizo timu tatu kwa kweli katika zoni ya tano nahakikisha kwamba ni timu zenye zinataka kututoa kwenye aibu. Na Abei kama Abei sehemu zote anaenda kufanya kazi, kucheza wenzake, si kwake na wasiwasi. Zone 5 oye! Bila kwenda mbali, bila kuwachosha, mimi nahakikisha kwamba amani iko sehemu zote. Wa vijana msivunjike moyo popote kenye mtakwenda kucheza na wenzenu. Na viongozi wetu wa zone, kama kiongozi wetu wa zone de zone aliondoka, kwa sasa hivi mimi bado niko na nyinyi na sitawaacha kamwe.
Abe juu, Abe juu, AB3 oye! Nashukuru.
Abedi TV, jicho la nyumbani.